Mwaka 2021 utaingizwa kwenye kumbukumbu kama ule ambao ulishuhudia vifo vingi vya viongozi katika nyanja tofauti, haswa katika robo ya kwanza.
By the fatal injury from
Mosi Februari, wa kwanza kufungua ukurasa, mwanasiasa mkongwe na miongoni mwa kikundi cha kwanza kupokea mafunzo ya utawala Simon Nyachae, katika mwondoko ambao uliacha solemba jamii ya Omogusii, haswa ikizingatiwa kwamba alikuwa kwa muda mrefu msemaji wa jamii hiyo. Nyachae aliyekumbukwa kwa misimamo yake ya kisiasa pamoja na kuhudumu katika nyanja kubwa serikalini hadi kustaafu kwake kutoka siasa, aliwahi pia kuwania urais wa taifa. Wiki mbili baadaye tanzia ikatanda. Wabunge wawili, Seneta Mohamed Yusuf Haji pamoja na mbunge wa Bonchari Oroo Oyioka, wakafuata njia ya marahaba. Haji alikuwa hadi kifo chake kwenye uongozi wa rumba la BBI, akiwa aliwahi kuhudumu katika idara ya utawala tangia mwaka 1960 alipochaguliwa mkuu wa tarafa. Nafasi yake ya useneta Garissa ilichukuliwa na mwanawe Abdul Haji. Kifo aidha kilibisha hodi kwa mbunge Oroo Oyioka aliyekuwa amechaguliwa kupitia chama cha PDP eneo la Bonchari, kaunti ya Kisii. Juma moja baadaye bunge tena likanywikwa na kifo. Mbunge wa Juja Francis Munya Waititu almaarufu Wakapee akaangamia kutokana na saratani. Wakapee alikuwa mmoja wa wale ambao walikuwa wamejitokeza wazi kuelezea athari ya ugonjwa wa saratani, na awali alikuwa amefanya kazi katika familia ya mwanzilishi wa taifa Mzee Jomo Kenyatta. Kiti cha Juja aidha kiliashiria uhasama wa kisiasa dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake Dr. William Ruto, huku Ruto akidhihirisha ubabe. Machi 27, taarifa ya tanzia ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli ikazua kimya baada ya wengi wa wananchi na Wakenya kuulizia aliko kwa wiki kadhaa. Ni hali iliyozua huzuni katika nchi hiyo jirani kutokana na kuwa wengi wa Wakenya walikuwa wanapendelea mtindo wa rais huyo wa kuongoza na haswa katika vita dhidi ya ufisadi. Siku tatu baadaye makali ya korona yakamwangamiza mbunge wa Kiambaa Paul Koinange ambaye alikuwa na ushawishi mkubwa bungeni pamoja na kuwa alikuwa mwandani wa Rais Uhuru Kenyatta. Mwezi Mei haukutamatika bure. Tarehe 30 wawili waliokuwa bunge na wanasiasa watajika Richard Kalembe Ndile na Jakoyo Midiwo wakatangulia mbele za haki. Kalembe akikumbuka kutokana na ukarimu wake pamoja na ucheshi aliyokuza kwenye siasa hata wakati swala lilikuwa linahitaji umakinifu mkubwa. Kwa upande wake Jakoyo, ambaye alikuza uhusiano baridi na mwema dhidi ya kinara wa ODM Raila Odinga, ilikuwa hangesita kujieleza kikamilifu yaliyo moyoni. Hata hivyo, mwezi Juni ulishuhudia kifo cha mfanyi biashara mtajika Chris Kirubi pamoja na aliyekuwa rais wa kwanza wa Zambia Kenneth Kaunda, ambaye suti zake za Kaunda zitazidi kusalia haswa kwa Wakenya wengi hata baada ya kifo chake. Wafanyi biashara wengine waliofariki mwaka huo huo ni Nilesh Doshi aliyefahamika kutokana na kuuza chuma ya Doshi, bilionea Naushad Merali mmiliki wa kampuni ya Samia Group, pamoja na mwanasiasa Zainab Chidzuga aliyekuwa mwakilishi wa kwanza wa mwanamke katika kaunti ya Kwale.